Kama wewe utakuja kulia.
Sio Samjo hiyo.
Chagamba huyo mwanamume ulionitajia.
Kahawa Miraji, kahawa. Naona wazee muda wote wameshikilia. Lalamika kwenye kile ulichowasema jana kwamba wao ni wanafiki, wamesema wewe hawakupi siri zao tena. Kumbe wamegundua kwamba wewe kaba.
Akaambia oya, kiongozi yote hapa hatoki. Tunataka majibu yetu hapa hapa.
Tumalizane humu humu.
Tushauliza maswali, msimu huu mmetusajilia vibaya, timu mbovu, pre-season mbovu. Mkatuambia leo Chagamba na oya wewe Chagamba kwanza aliponitajia kwanza Chagamba nikafanya hivi. Nikasema Mola wewe, uliomba vinaonekana na visivyoonekana.
Ah we. Ndio na mwenyekiti.
Chabwedo.
Na amekuweka VIP.
Chabwedo.
Unabishana mwenyekiti?
Ah, mwenyekiti anisamehe lakini Chabwedo. Ah.
Kaka zao.
Tuishi nayo. Huyo mwamba Chagamba.
Na namba 9?
Huyo namba 9 Chagamba mpaka sasa hivi Chagamba tunataka tukakope.
Ah, hela haitoshi.
Hela imeisha.
Hela haitoshi.
Alafu mwamba anasema chuma kimekwenda juu.
Ndio.
Nywele yake wala hana bichi, wala hana mchongo wowote.
Ah.
Unaweza kusema kama kamanda katoka depo ndo mnyewe wake.
Sawa.
Sijui unaelewa. Afu chuma ipo black.
Somo Sabalakonte.
Wa Galatasaray, nenda Chagamba YouTube, hebu kaangalie vipande vya George Yage. Alafu nenda Chagamba YouTube kaangalie vipande vya Mlikiemba. Wametofautiana mabara na rangi. Matokeo ya 2-2 kachukua na picha ya Dube afu kanitumia. Alafu chini akaniambia mara moja dirisha dogo akifeli tunamrudisha Dube wetu. Tunalijua.
Lipi?
Chagamba huyo mwanamume aliyokuja kunitajia pale pale katika eneo pale ya Yusuf Kagoma. Chagamba akishuka.
Samehe, samehe wanangu. Karibu sana Touchline, karibu mahali pekee ambako tumekuandalia stori za kimichezo tukitoka nyumbani hapa stesheni. Familia yote ipo hapa, lakini kabla sijakwambia nani na nani wanapatikana hapa, nikumbushe tu ya kwamba KingBet wanakupa option ambayo inakuwezesha wewe kujishindia kila mkeka iwapo utaweza kuitumia vyema, na hii ni one hapo ambayo inakupa wewe uwezo wa kujishindia iwapo timu utakaoipa option hii itaongoza kwa goli moja peke yake. Hapo namaanisha kwamba umewapa Manchester United wakicheza na Manchester City, ukampa Manchester City na akaongoza goli moja tu, basi ujue mkeka wako umetiki. Bila kusahau hawa KingBet ndo wale wale ambao wanakurudishia mara 150 iwapo timu moja tu itachana kwenye mkeka wako. Ni mahali gani ambapo unaweza kupata ofa na option kama za KingBet? Basi kama ukijua kabisa kwamba KingBet peke yake ndo wanaotamani ujishindie kila siku, na hawa nakwambia kwamba beti na ushinde kifalme. Bila kusahau ya kwamba tuko na Serenti Sauna ambao hawa wanakupa mazoezi tiba ambao haya yamelenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa nyemelezi, huku akikupa huduma kama sauna ambayo inakuondoa sumu mwilini pamoja na kuondoa taka mwili, bila kusahau ya kwamba wako na huduma kama stima, scrub pamoja na massage zinapatikana pale Serenti Sauna ambao hawa wanapatikana Tabata Kinyerezi hapa hapa jijini Dar es Salaam. Tuko pia na Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, huyu akipatikana makao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini unaweza ukawapata pale Dodoma pale Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja. Na iko, narudia tena, iko taarifa nzuri zaidi kutoka Kauga Kanzu Classic ambayo nitakuletea mimi mwenyewe wakisha niambia ya kwamba sasa unaweza kaitoa wafahamishe watu ya kwamba Kauga amefanya nini. Niko na Miraji mara moja Che Guevara, mwenyekiti yuko hapa, benchi la ufundi limekamilika, lakini VVIP ya stesheni imejitosheleza, VIP A imejitosheleza, VIP B pamoja na mzunguko kama unavyoweza kuona. Pembeni hapa nikiwa na Miraji mara moja Che Guevara. Kaka, hii kahawa ya kwako kwanza. Hii umeikuta hii?
Haya, haya kwangu bwana.
Ya kwako saa ngapi? Hii umeikuta hii?
Tusalimiane kwanza Chagamba bwana.
Ah, wewe umeweza kuchukua kahawa, mbona hujanisalimia? Unaanza kusalimiana wakati umekimbilia kahawa yangu.
Umeona uza mazoezini ule?
Vipi? Nani?
Uza mazoezini wa mnyama.
Wa nani huo?
Wa mnyama.
Mbona simuelewagi, kwani Simba Yanga huyu?
Huyo anafuata kelele huyo.
Ukelele. Ah, wewe kumbe kelele, chukua tu na kahawa yenyewe.
Duniani hao wapo.
Ah, hapo
Kuna kitu fulani wanaikumbusha dunia.
Kwamba
Watu kama hao wana nafasi yao.
Wanaikumbusha dunia kwamba
Kuwa makini. Wasaliti wapo.
bwana, niko na Miraji mara moja, lakini tuko tumekamilika. Nisahau kwambia kwamba tarehe 1, naendelea kusisitiza kwa mwanafamilia ambaye kwa mara ya kwanza analipata tangazo. Tarehe 1 tunapeleka mchango wetu watoto yatima ambao mimi, wewe na yule tumeukusanya kwa takriban miezi 4. Ni tarehe 1 tutakutana pale Tuangoma, kituo kinaitwa Safina. Ukihitaji kuondoka na sisi kutoka Posta Station, hivi watu wanajua kama hapa ndo kilomita 0 da.
Kilomita 0 hapa.
Hapa ndo kilomita 0. Yaani ukiambiwa kutoka Dar mpaka Chalinze ni kilomita 112, ujue 0 ni hapa.
Katikati ya jiji.
Mwanzo sio katikati.
Katikati hapa ya jiji, hapa si tupo kati ya jiji.
Kati kivipi?
Yaani wewe ukiwepo hapa ndo safari inaanza, hapa ndo mwanzo. Ukiwepo Chalinze, ukiwepo Kibaha, ukitoka huko ukija hapa ndo unakuja sasa.
Yaani zile kilomita ambazo unakuta zimeandikwa barabarani kutoka hapa mpaka Dar kilomita 512, hapa ndo mwisho.
Ndo katikati ya jiji.
Posta station. Kwa tutatoka hapa saa 3 asubuhi kwenda pale kituo cha watoto yatima, na kama unaishi maeneo karibu na huko Tuangoma, basi tunaomba utangulie, tutakukuta huko.
Au tusubiri njiani.
Au tusubiri njiani, ukitoa tutatoa taarifa kwamba tumepanda gari gani.
Namba ile ile, namba ile ile. Anagonga tunampa taarifa. Oya, tupo mission hapa.
Sawa, na nambari ya mchango, nambari ya mawasiliano ni ile ile 0769 43 49 67. Jina ni Miraji Hamisi mara moja kwa wale ambao watahitaji kufanya mchango kupitia namba hiyo. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kwa mawasiliano, mwenye namba ni huyu hapa. Ila usisahau tu ya kwamba baada ya kutoa mchango kwa watoto yatima, safari inaelekea Goba. Hapa sasa, hapa pa kuelekea Goba hapa.
Malizia.
Nimalizie. Safari inaelekea Goba sasa kwenda kutamatisha ile jambo letu, na sio kwa ajili yetu sisi. Ili jambo linasimamiwa na Texas Bar pamoja na Night Club ambayo inapatikana pale Goba Center. Wamesema wao wanahitaji wale watakao kwenda kuwawakilisha pale kwa watoto yatima, wanawahitaji waende pale Goba kwa ajili ya jambo lao, wana jambo lao wanamalizia pale. Mimi nitakuwepo, ila huyu asije, naomba huyu asije. Ukafanye nini?
Maeneo ya kazi kule nipo.
Maeneo ya kazi?
Nitakuja.
Basi hatuendi Goba tena, tutagaili. Tunabadilisha location. Ni kazini kwako?
Kazini kwangu.
Tutaenda hata kama ni kazini kwake, sisi tunaenda vile vile. Na mkuu wa msafara Mavika ndo atakuwa pale mbele anasema jamani, Kona hii, kona hii.
Hatari sana. Mtu kazi, mtu kazi.
Kazi, Na usisahau kwamba Na usisahau kwamba Texas na wao wana mchango wao ambao watakuja nao siku hiyo.
Namwamini sana Mavika. Hana baya, hana baya.
Kwa hiyo sio kwamba tu wametupa ofa ya kwenda pale, bali hata wao pia wanahitaji kupeleka mchango wao pale. Miraji? Bila shaka hapa nimeshamaliza. Hao nitakutia neno. Kabla mimi sijaanza kuzungumza vitu ambavyo watu wamenituma.
Haujatia neno hapo.
Wapi?
Haujatia neno kutoka mipaka Tanzania kwa ndugu zetu Police Kenya.
254.
Police Kenya. Police Ya.
254. Polisi Kenya.
Wakiongozwa na chairman.
Chairman.
Nyale, Mwenyezi Mungu amweke.
Ukipenda mwite IGP.
IGP.
Ndio.
Mwenyezi Mungu amweke.
Raia namba 4 wa Kenya.
Technical director.
Ndio.
Mnyama.
Ndio.
Bwana, sisi tunashukuru sana. Unajua Chagamba, Unajua Chagamba, sisi tumekutana kwenye mitandao ya kijamii.
Sana, sana.
Ushanelewa, baada ya kukutana kwenye mitandao ya kijamii tunaonana live, ushanelewa, tunapata mialiko sehemu mbalimbali.
Ndio.
Lakini kitu ambacho mimi kilichonifurahisha, kitu ambacho walichokifanya Kenya Polisi.
Ndio.
Ushanelewa, au unaweza kusema Polisi Kenya.
Ndio.
Wamefanya kitu kikubwa sana kuhusu mchango wetu. Unajua Chagamba, ukubwa wa hili jambo, umeona ni jambo la kujitoa.
Ndio.
Umeona kuna taasisi nyingi sana hapa.
Ndio.
Zingine tunazisemea, umeona zingine hatuzisemei. Wanasikia haya matangazo.
Ndio.
Na tunaona baadhi ya mambo yao wanaguswa na haya mambo, wanafanya, lakini walitakiwa wajue kama sisi vijana wao, ushanelewa, tunajitolea, walitakiwa tuunge mkono, wao ni wakubwa.
Ndio. Ndio.
Lakini Chagamba, angalia kitu walichokifanya Kenya Polisi, wakiongozwa na chairman.
Wakasema sisi tunataka tushiriki.
Alafu kitu ambacho mimi kilichonifurahisha, wametukabidhi kupitia mikono yao miwili.
Walikuja wakasema tuonane, tuna mchango wetu sisi kama Kenya Polisi kupitia mkuu.
Na sisi,
Hapa kwenye mkuu hapa.
Na tumekaa naye meza moja.
Hapa kwenye mkuu hapa. Hivi watu wanajua kama wako jamaa. Ninajua watu wanajua kama mimi nimekaa na raia namba 4 wa Kenya.
Chagamba. Chagamba ile kubwa. Ile kubwa.
Wanajua?
Chagamba ile kubwa.
Au tusiseme.
Tumekaa naye pale, tunapata naye chakula cha mchana pale.
Ndio.
Tunabadilisha naye mawazo.
Ndio.
Ushanelewa, tunapata somo kubwa.
Ndio.
Alafu Chagamba wanatupa mchango wao. Kenya Polisi Chagamba, jambo la kujitoa halina udogo.
Ndio.
Ushanelewa jamani, sisi hiki ndo Mwenyezi Mungu ametujalia mchango Kama Kenya Polisi.
Kama Kenya Polisi.
Sasa Chagamba, angalia wanaguswa.
Ndio.
Sasa Chagamba, kwa nini usiombee dua Kenya Polisi waendelee kufanya vizuri?
Umeona mambo haya?
Kwa nini usimwombee dua mwenyekiti Nyale, Mwenyezi Mungu amweke, amjalie afya njema, IGP chairman Chagamba, kwa sababu ni mtu wa mpira na vile vile anaguswa na matukio ya kijamii.
IGP. Sema IGP. Ndio.
Watu kama wale Chagamba ndio wakuombea dua waendelee kuwepo. Ushasema kuna taasisi ngapi hapa Chagamba?
Nyingi.
Yaani wewe ukionana na kiongozi wa taasisi fulani au taasisi fulani, anachokusubiri kwako wewe uokote, ulete uchawa uokote. Alafu kipindi hiko una jambo la kijamii. Lakini mwangalie chairman kaja na timu yake, alafu ametupa mwaliko. Kufika pale jambo la kwanza, yani unaweza kusema kichwa cha habari ni jambo la kijamii jamani.
Ndio.
Kwanza sisi mchango wetu huu hapa Kenya Polisi. Hakusema mchango wake yeye, mchango wetu.
Miraji, umesahau tuliambiwa kwamba jamani Unataka tuingie tuingieje? Umesahau? Bwana. Miraji, usisaulishe, usisaulishe.
Acha Chagamba, acha Chagamba.
Nimekuja na taarifa kutoka huko kwenye kile ambacho umekizungumza jana.
Ehe. Ehe.
Kwanza wanayanga wamelalamika kwenye kile ulichowasema jana kwamba wao ni wanafiki.
Ehe.
Wamesema wewe hawakupi siri zao tena. Kumbe wamegundua kwamba wewe kaba huna. Kweli wana yale malalamiko, kwa nini waseme?
Wanisamee.
Kwa nini kaseme?
Wanangu wanisamee, mimi najua.
Wamemind.
Mimi najua kwa nini wameongea hivyo, kwa sababu ilikuwa siri sana na walishika sana sikio mara moja kausha.
Umeona?
Tunakujua na mimi nikakubali, siongei hiyo naijua.
Haya, jana umelimwaga jana.
Wanangu wanisamee. Lakini nimeongea ukweli na ujumbe umefika.
Umelimwaga. Umeongea ukweli lakini hawajakutuma kwa sababu gani? Ile walikuwa wanaongelea pembeni.
Ni kweli hawajaniagiza kuongea hilo jambo, si ndio?
Ndio.
Lakini Chagamba ni jambo la mpira. Ushanielewa? Alafu vile vile hiyo Chagamba ni tiba kwao. Ushanielewa?
Tiba.
Na mwanangu mmoja yupo State of America.
Wale wale anaumbuliwa mtu mwingine tena.
Mtu wa mpira sana, mwanafamilia. Jana ile timu ya Dube imecheza Zimbabwe.
Ndio.
Imeshinda goli hizi na zote kafunga Dube.
2. Acha we.
Ushanielewa? Mwamba kachukua yale matokeo ya 2-2, kachukua na picha ya Dube afu kanitumia. Afu chini akaniambia mara moja dirisha dogo akifeli tunamrudisha Dube wetu.
Kumbe bado wanamfuatilia
Wanamfuatilia Mwamba.
kwamba kijana uendeleaje?
Wanakwambia wakifeli kama kina Boeli, tunarudisha mashine yetu.
Bwana rudi hapa watu wanakuhitaji.
Kwa hiyo bwana Chagamba, mimi nimeenda kuongea tiba. Mshanielewa? Baada ya kujua kama wao maona nini, maona kinachowasumbua, nini kinachowasumbua.
Wanakihitaji ila kusema hawezi.
Ushanielewa? Mimi nimeenda kuongea tiba.
Ndio.
Ushanielewa? Wao wameshindwa kuongea tiba kwa sababu wanachokiugua wanakijua.
Ndio.
Lakini tiba vile vile wanaijua. Lakini wanajifanya tiba hawaijui na hawakutaka kuiongelea tiba. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, kwa sababu mimi muuguzi, mimi nimeenda kuiongea ile tiba kama jamani, kinachowasumbua hawa dawa yake ni hii.
Ndio.
Sasa mimi nimekosea wapi?
Sasa ngoja nikufahamishe kitu.
Wanangu mimi wanisamee. Sasa wanatakiwa waelewe. Umeona lile booster likienda kuwaka, maana yake usajili ukienda kufanyika ule wao sasa wanaona kabisa huu ndo sahihi.
Wanaotaka.
Ikienda kuwaka, wanatakiwa na mimi wanikumbuke kama hivyo wanavyonisema. Wanikumbuke kama bwana hii tiba mara moja ndio nimechangia.
Kwamba ulichangia.
Hilo hilo waliseme kwanza, tukubaliane.
Ngoja ngoja kidogo. Sawa sawa sawa, lakini jana mida kama sana na sijajua kwa muda ambao nilikuwa natumia ilikuwa muda gani kwao. Mwanafamilia mmoja hivi anatoka Dubai akanitumia picha. Kwanza anaenda kwa mwandishi mmoja hivi wanatoa sana tetesi za kwao. Aka screenshot zile tetesi zote. Akaniambiaje? Chagamba hizi kweli? Wewe ungejibuje kwanza?
Naangalia ukubwa wa huyo ndugu yangu kwanza.
Akaniulizaje? Hizi kweli? Nikamwambia nahisi itakuwa kwa sasa mbona hazifiki?
Kiu hiyo. Kila akiangalia anakuta Mwijage. Kila akiangalia anakuta Abushiru, anaona
Au kijana atungo pia.
Sasa hapa. Sasa tunaenda kufungua shule ya msingi hapa. Mbona watoto wengi alafu tunasema msimu huu tumekasirika?
Alafu sasa kuna wachezaji akaniambia ni hao akishuka mimi nawafahamu kwenye zile tetesi. Anakuambia itakuwa balaa.
Chagamba wewe. Hizo tetesi ushasoma, anazozijua yeye sizo.
Sizo.
Wewe Chagamba umempepesea macho, ungemwekea macho kodo tu. Baba huo mzigo sio. Wewe unaona huko watu wametambulisha Waarabu huko.
Kivipi?
Wengine wametambulisha wazungu huko. Ndio tetesi zetu sisi hapa Chagamba. Chagamba si class A, wachezaji wanakuja kujitafuta, ndio tunapata A.
Yaani kashapotea kule.
Ushanielewa? Kama kina Pacome hata kama hajapotea, kipindi anakuja kujitafuta hatujui kama class A. Wakija hapa kipindi ambacho anajitambua ndo wanaenda kwenye class A. Wakina Chama, Diarra, Luis Jose Miquissone, Stefan Aziz Ki, sijui unanielewa, Ibrahim Bacca.
Ndio.
Unajua hayo ni madaraja ya class A.
Ndio.
Ushanielewa? Sasa zile class A zinatakiwa kwenye mchezo wa mpira wa ushindani. Zile Chagamba uwe nazo 7 au 8.
Sawa, lakini bado.
Ushanielewa? Lakini sisi class A unakuta kwenye wachezaji 11 una class A 3, alafu unaenda kucheza na timu ambayo ina class A mpaka benchi la ufundi.
Ndio. Class A.
Yaani mpaka benchi la ufundi.
Sawa, lakini mimi bado na ujumbe, nimetumia ujumbe nyingi Miraji.
Sijui unanielewa Chagamba? Hata wale wachezaji wa akiba, yaani mpaka ile benchi la ufundi, labda benchi la ufundi si unakuta watu labda 20, unakuta wale wote class A.
Sawa, bado kuna ujumbe mwingine nimeambiwa kwamba mwambie Miraji ya kwamba unaona wachezaji hao sisi tunaweza tukasimama hapo hapo na ubingwa tukabeba.
Ubingwa ndani? Ami ubingwa ndani sibishi. Yaani yule yule Mwijage, yule yule Abushiru, umeona? Yule yule Makame, mimi hata sibishi ubingwa kwa Yanga. Kwa sababu wanajua. Wanajua. Umeona yule yule Buba Jamel, mwanangu kaondoka Angola.
Wameshamuuza mwanangu da.
Tutakuja kwa Buba Jamel. Tukazi mza usongo, ila mwanae nipo.
Alibeba hilo jina.
Sawa.
Ushanielewa? Mimi kwa Yanga hata sibishi kwa hapa ndani. Ushanielewa? Kwa sababu hapa ndani Chagamba manyangunyangu yapo, si ndio? Wewe kama uyataki unalalamika, si ndio? Umeachukulia hatua gani?
Ndio.
Wewe unamwona mwenzako anavunja sheria, si ndio? Wewe hutaki kufanya hivyo.
Ndio.
Sasa umechukulia hatua gani kulisafisha soka letu? Ushaelewa? Sasa Chagamba unapolalamika hakuna hatua yoyote unaoichukulia. Wewe Chagamba si tukutafsiri nini? Maana yake wewe sio mshindani, kaa pembeni.
Wewe sio mshindani.
Kwa hiyo kwa hapa ndani, si ndio? Mimi sina hata hofu. Kwa Mwijage, sina hata hofu.
Na nina ujumbe nimeupokea.
Lakini mimi nazungumza, yani Chagamba ndo mimi nakutolea mfano mdogo, Unajua kwa nini Ghalibu haujui kwenye mashindano ya kimataifa? Kuulizwa haya, aulizwe tu nini klabu bingwa.
Na ni CAF
CAF Champions League. Aujue tu Ghalibu. Yanga imepata nafasi tena kucheza Champions League. Malengo ya Yanga ni nini? Si ndio? Aseme Yanga bingwa. Unajua kwa nini haujiwi?
Sijajua.
Na hata ukimhoja atoi jibu hilo sehemu. Kwa sababu anajua kabisa kule kwa msuli wake bado. Ndio maana hapa ndani akiulizwa vipi anakuambia Yanga bingwa. Unajua kwa nini anasema Yanga bingwa?
Kwa nini?
Kwa sababu anajua ubingwa hapa unapatikana vipi. Ushanielewa? Wewe kama unaona miayusho Yanga ubingwa anaupata vipi? Yanga anazingua, si ndio? Wewe umechukulia hatua gani kutoa faida kwa taifa?
Ngoja kwanza hapa hujanielewesha vizuri.
Kuna watu ubingwa wa Yanga wanaupinga. Si ndio?
Wakiwemo viongozi wako.
Wanakwambia Samjo, si ndio tunacheza Mechi, Yanga anacheza maigizo.
maigizo. Ndio.
Yanga anacheza mafekeche. Yanga manyangunyangu hayaishi, si ndio? Hayo manyangunyangu kama hayaishi, kama Yanga anavunja sheria na kanuni, wewe umechukulia hatua gani kuleta afya kwa soka letu? Kwa hiyo nyamaza kimya. Kwa hiyo Yanga kwa Mwaijage, si ndio? Akisema yeye bingwa, Ghalibu kasema bingwa, mimi 90% bado nawapa Ubingwa kwa sababu wanajua wao wanapita njia gani mpaka wanachukua ubingwa.
ubingwa.
Ushanielewa? Lakini kwa wachezaji wale pale wakina Bushiri, wakina Mwijage, eti uje kuniambia yani ndo tuna malengo makubwa Champions League robo finali, nusu finali. We Chagamba wewe.
Hapo nakataa.
Hapo mimi nakataa.
Hivi Miraji
hapo mimi nakataa. Ila hapa ndani. Yani mimi Chagamba hata wale Yanga tucheze na usisi Simba. Nimuone pale Mwijage sijui Bushiri. Chagamba, yani kwenye hizo dabi wala mimi sishangai Yanga hata akitupasua.
Upigwa na Bushiri.
Wewe dabi gani imeisha salama?
Ile ya Zanzibar.
Ipi?
Ile ya Zanzibar mnashindania.
Ile moja bila. Sasa wewe imeisha salama ile. Baada ya mechi ile refa kaambiwa nini kutoka kwa Yanga?
Aliambiwaje kwani?
Refa gani atoi kadi asije tena hapa. Kwenye nchi. Wewe dabi inaishaga salama bwana wewe Chagamba wewe. Dabi haishi salama. Kwa hiyo dabi maandalizi ya nje ya uwanja ndio ushindi wa ndani ya uwanja.
Sasa ngoja nikwambie kitu Miraji kutoka kwa mwana Simba mwenzako kutoka Durban. Jana hata kusalimia hajasalimia, ambia hivi Chagamba. Viongozi wa Simba wasipotupa ubingwa msimu unaokuja watatuambia nini? Utakuwa msimu wa 6 huo.
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Ipo hivi. Mimi viongozi wa Simba kama hawajatupa ubingwa, maona msimu unaofuata, kikubwa mimi nataka kuangalia mapambano yao. Je, walizidiwa kwenye mapambano? Mona hawakuleta miayusho kugawanyika. Kama umezidiwa kwenye mapambano Chagamba mpaka jasho la mwisho, lazima umuheshimu mpinzani wako. Viongozi unaenda kuwalaumu wapi? Wachezaji wamepambana mpaka jasho la mwisho, mpira umeamua. Viongozi kwenye mafekeche, kwenye manyangunyangu wamepambana mpaka jasho la mwisho, wamezidiwa. Unaenda kuwalaumu wapi viongozi? Tunawalaumu kwenye miaka 4 mfululizo, huu mwaka 5 kutoka dirisha kubwa kwenda dogo. Chagamba, viongozi wakuwa pamoja baadhi. Tunaenda kucheza dabi, timu inaenda kuiongoza Basi Ali na Ahmed Ali. Wao unashindaje mbele ya Yanga?
Na mlijitahidi hata
Unaona? Lakini angalia hizi dabi tatu. Kiongozi gani wa Simba aliolala? Hebu niambie nani aliolala? Sasa Chagamba, dabi kama ile unaenda kupoteza, wewe unaenda kumlaumu kiongozi gani? Kwa sababu wamepambana mpaka jasho la mwisho. Manyangunyangu ya nje ya uwanja tumeyaona. Wewe Chagamba, Yanga ilifika hatua ipo tayari kucheza na sisi hata Songas pale kiwanja cha Vumbi misimu 4 iliyopita, na anakwambia nakupasueni. Lakini hatua mwisho tunampeleka Meja, Yanga anatafuta mechi igairishwe. Kuna maji, kuna maji. Wewe unafikiri masiala ubaya ubwela alioandaliwa. Hey, mbio. Hatua mwisho nusu finali kajivunja, hataki kuja finali, anaona sherehe zangu zitaingia nzizi. Wale wafanya masiala. Sasa pale viongozi unawalaumu nini?
Pale uwalaumu.
Maana yake hata kama mwisho wa msimu tumezidiwa, tunakubali. Tunakubali maumivu yatakuwa makali sana kwenye maumivu yatakuwa makali.
msimu wa sita,
Lakini Chagamba unaenda kumlaumu nani?
Hivi ujue Miraji katika
ukiangalia magoli kashajitoa kwenye pati yake ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Swedi kajitoa. Sijui unanielewa? Mohamed Dewji class B kakuletea kwa sababu Mangungu kajitoa.
Mangungu kajitoa.
Kwani sasa hivi unasikia kuna tusi la Mangungu? Hebu niambie. Sasa hivi kuna tusi la Mangungu. Ndio wanatakiwa waelewe Chagamba. Sisi hawa tunawakubali, hatuwachukii, hatuna bifu nao. Ila Mgawanyiko wao ndio wanatusababisha sisi tuwachukie, kwa sababu tunaamini wao wakigawanyika, Chagamba hakuna ubingwa, kwa sababu ligi yetu tunaijua.
Ndio.
Umeona? Sasa unamkuta Mangungu ana timu yake, umeona? Swedi ana timu yake, Magoli ana timu yake. Huyu anabana, huyu anaachia, huyu anaitaka suluhu. Ushindi unapatikana wapi? Lakini wakiwa kitu kimoja, wakifeli hatuwadai. Ndio maana sasa hivi usikii tusi la Mangungu. Sasa Mangungu anatakiwa aelewe, si ndio? Sisi tunamkubali. Umeona? Tunamkubali.
Mkubali Mangungu nyie.
Sasa Chagamba, bahari si umeiona? Tumepata kidogo, lakini angalia nafsi zetu zilivyotulia.
Kakombe ka FA
Sisi na Yanga nani kapata burudani msimu huu? Wewe uongea.
Nyie hapo.
Sasa. Na ukitaka kuamini si unaona? Kwani baada ya kula mwili ukionekana unafanya kazi unatakiwa ufanye nini?
Yaani aliyechukua kombe la ligi anaonekana na kombe dogo.
Hey. Angalia, ukiangalia tumempasua. Ukiangalia sisi tumeshangilia mwisho burudani.
Ndio.
Ukiangalia tumeenda kuonesha utulivu wa mwili. Sasa ndo anatakiwa Mangungu aelewe. Yaani sisi ya rosto ya miaka mfululizo Chagamba ndio kinachosababisha sisi viongozi wetu tuone miayusho, kwa sababu tunajua kweli wapambani wamegawanyika. Mimi nakutolea mfano mdogo Chagamba.
Sawa.
Wewe unahisi sisi tunaongea hivyo? Nenda kairudie interview ya baba mdogo akiwa kwenye uwanja wa KMC.
Ndio.
Msimu ambao Simba tunacheza shirikisho mpaka tunacheza fainali. Nakumbuka ule mchezo, kama ule mchezo ulikupo raundi ya pili wa ligi.
Ndio.
Sasa alisema sasa hivi tunafanya vizuri kwa sababu tupo pamoja.
Watu hawajapishana.
Sasa hivi mnaona tunafanya vizuri kwenye ligi, kwenye shirikisho kwa sababu tupo Manake sisi kitu ambacho tulikuwa tunachokiongea ni cha kweli.
Mko pamoja. pamoja. Ndio.
Ushanaelewa? Mimi nakwambia ukweli Chagamba, viongozi wa Simba wakiungana hakuna timu yote ya kutusumbua kwenye nchi hii.
Na ndio maana hataki kuungana.
Hakuna. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Wewe Chagamba, kwani mimi kipindi kile mimi napiga kelele msiba wa babake Kibu Chagamba, viongozi wa Simba wanafanya shughuli zao, wanamtuma Selemani Matola, ile ni haki. Chagamba ile ilifika hatua ya mwisho kuonesha kama Simba tuna umoja. Mchezaji kama Kibu anapo babake mzazi ndio baba yetu sisi, anaenda mbele ya haki. Wewe Chagamba unamtuma Selemani Matola? Kibu bosi wake Selemani Matola. Unamtuma Ahmed Ally ndio bosi wake. Magoli yuko wapi? Mangungu yuko wapi? Si ndio alitakiwa waende, lakini Chagamba baada ya kuwa pamoja, viongozi wakubwa walikuwa wanatembelea wachezaji ambao wapo majeraha. Wilson Nangu katembelewa na nani?
Viongozi wakubwa.
Sasa maana yake inakuonesha sasa kama timu za sasa hivi Ipo pamoja.
pamoja.
Ndio maana Chagamba kwa kutoka dirisha dogo kwenda kumaliza msimu tulikuwa bora. Mimi Chagamba, mimi nakwambia Chagamba, viongozi wa Simba wakiwa hivi, hakuna mchezo wote wa Champions League tutaupoteza Benjamin Mkapa. Hakuna. Hatua ya kwanza Chagamba, sisi mchezo wa kwanza kupasuka Benjamin Mkapa. Kwa mtu yote ambaye anajua Simba, Chagamba sawa, tulishapasukaga michezo mitatu mfululizo, lakini kwa ishara ile iliyotokea msimu ulioisha, usipende Chagamba kufananisha na misimu iliyopita. Ile ilikuwa ni ishara mbovu sana.
Kwamba ndio mko mnaanza ile kuingia shimoni.
Tukaenda kujifichia, mbona tushafanya hivyo mbele ya Vipers?
Na mkapiga Mkapiga wapi?
Na Oloya. Mimi nikakwambia hapana. Hapana, ile kidogo viongozi walikuwa hivi.
Ilikuwa haiendi
Hii ilikuwaje?
Kila mtu ana njia yake.
Kila mtu na njia yake. Mohamed nani? Morocco aliongea nini kocha Taifa Stars?
Akasema amepewa timu siku tatu lakini
Kaja kugundua Simba ina wachezaji wazuri lakini haina uongozi mzuri. Hauna umoja. Kwa sababu yeye anaenda kufundisha nini? Yeye alikuwa anaenda kupeleka hamasa. Hamasa anaipataje? Kupitia kwa viongozi. Kasusiwa. Kidogo chuma impalie ile. Turuke na yeye. Sasa kwa hiyo ndio tunarudi pale pale Chagamba. Sijui unanielewa. Huyo ndugu yangu kutoka South Africa kwenye mji wa Durban, si ndio? Mwambie hivi, sisi tupo tayari kuwaunga viongozi wetu mkono pale tunapofeli kwenye mapambano ya kweli. Maona tutaumia kwa sababu ni mara sita, lakini lazima ukubali mwisho wa msimu bingwa lazima wewe Yeye kama kaika mapambano, sisi tunajua tumeweka mapambano, yeye kashinda tunakubali ingawa tuna maumivu.
mmoja.
Lakini kwenye mapambano ya makusudi kufelishana kwenye manyangunyangu tutaruka nao. Na tena msimu huu watatupeleka kweli jela.
Mnaenda jela?
Msimu huu watatupeleka kweli jela.
Asa nani analeta uji?
Kwa booster hii afu tufeli. Yaani Benjamin Mkapa uwanja Uhuru hapo eti anakuja Oloya Champions League anapiga. Haki ya Mungu atatupeleka jela.
Sawa, hivi kweli
yaani sisi tutageuka Waarabu nakwambia. Hatoki kiongozi wala wewe. Unaikumbuka ile mechi ya Kaizer Chiefs walikuwa wanacheza hatua za awali, group stage. Walitolewa na timu moja kutoka Botswana jirani. Nahisi kama Jwaneng katika hatua shirikisho.
Ndio,
Jwaneng msimu ule ambao tukaikuwa nao kundi moja, unakumbuka?
Baada ya mechi kuisha, wanatolewa pale Kaizer Chiefs, wakaambia oya, kiongozi yote hapa hatoki. Tunataka majibu yetu hapa hapa.
Tumalizane humu.
Tushauliza maswali, msimu huu mmetusajilia vibaya, timu mbovu, pre-season mbovu. Mkatuambia hapana. Umeona mchezo wa mpira, mchezo wa wazi, mtaona majibu ndani ya dakika 90. Tunaomba majibu yetu. Viongozi walijibu.
Sawa,
Walipoa maiki wamekaa katikati ya uwanja wanatoa majibu na msamaha waliomba. Na sisi ndo hapo hapo tutafanya Benjamin Mkapa.
Nyie.
Mbukuzi tulia.
Nyie.
Golos tulia.
Nyie.
Mozi tulia.
Hayo mambo acheni Yanga.
Haya, tuambieni.
Hayo mambo acheni Yanga.
Kwa nini Matsilala avuki mistari yake miwili? Mlimkaribisha vipi? Mlimwagia usinga? Mlimwagia usembe? Hatukufanya hivyo. Sheria mjui, lala chini viboko.
Yaani nyie ndio mwafanya hivyo viongozi wetu.
Inashindikana nini?
Ah, hiyo mambo Mwacheni bro wenu.
Kwani sisi tupo wangapi na wao wapo wangapi? Ha.
Au baba anaweza bro.
Wewe unajua Chagamba siku na vitabia sasa hivi vishatuingia.
Kama kipi?
Ligi imeisha tumepigwa faini mashabiki mara ngapi?
Kama mara 10.
Na angalia hizo mechi zenyewe zina ukubwa gani?
Za kawaida.
Haya, mechi kubwa unajua kinaenda kutokea nini? Wewe, sasa sisi tumebadilika leo ujue. Ndio maana hapa tulienda kupeleka ubaya ubora wala tukaangalia kamera. Ile ishara ya mwisho ujue. Chagamba unajua kuvua nguo mbele ya Abduli, alafu unachekelea. Unajua Chagamba hiyo ishara ya mwisho.
Kama wewe tena azimu.
Yaani baba kama mimi mindevu ishaanza kuota mvi eti mbele ya Abduli. Baba umeona? Chuma imeshuka. Imeshuka. Ndio hivyo mwanangu. Ah, wewe Chagamba. Hiyo hatua ya mwisho hiyo.
Lakini Miraji, huyu uliyekuwa unamzungumzia Kibu juzi amerudi hapa anauliza, anasema yeye alikuwa anapenda kuwafunga Yanga kwa sababu alikuwa anamuogopa, ila anawashukuru sana mashabiki wa Simba. Kumsema kwenu kumemjenga.
Ah, umeona sasa Chagamba. Maana yake sisi tulikuwa tunamsema kwenye ukweli. Ndio maana anakubali. Yaani sisi tulikuwa tunamsema kwenye ukweli. Tunamsema kwenye ukweli wa mpira. Nimependa sana Kibu kitu alichokiongea. Maana yake sisi Chagamba, unajua Chagamba ujumbe unafika kwa njia mbalimbali.
Ndio.
Kuna mwingine ujumbe anaweza akafikisha kwenye njia ya kucheka tu kama comedy.
Ndio.
Ushanielewa? Ehe, tunamkumbuka rais wetu mstaafu.
Ndio.
Tunamkumbuka? Unakumbuka? Alikuwa anawaambia viongozi wa chama lake. Ah, wao kama wanaiba na nyinyi mnashinda nini?
Mnashindaje kuiba? Kwa nini mlalamike?
Yaani unaona kama masiara sasa hivi unaonaje?
Kweli?
Unaonaje?
Watu wamekomaa.
Unaonaje sasa hivi? Sasa kuna ujumbe Chagamba unaweza ukafikisha kwa njia ambayo Chagamba ikawa nyepesi. Na kuna ujumbe unaweza ukafikisha Chagamba katika njia ambayo ile umeona ile nganganga. Sasa Kibu kabeba jumbe zote mbili. Umeona nganganga na kulegeza. Kaona hivi vyote vitu vya mpira. Sio hapo Kibu. Chagamba sisi tunataka wachezaji kama wale. Chagamba sisi hakuna mchezaji yote tunamchukia pale Simba.
Ndio.
Sisi tunapomzungumzia Selemani Mwalimu tunamkumbusha wakati wake. Mbona wapo wachezaji wamefanya makubwa tena, afadhali Selemani Mwalimu kaikuta Simba ambayo Chagamba haina ushindani kwenye nafasi yake.
Haina watu
Haina ushindani kwenye nafasi yake. Angalia Chagamba kipindi ambacho alichoingia Adam Salamba, kakutana na nani pale mbele?
Viumbe vitatu pale.
Sasa angalia ubora wa Adam Salamba na ubora wa Selemani Mwalimu. Sasa mchukue Salamba huyu mlete sasa hivi, angefunga goli ngapi?
Ah, Salamba angefunga nyingi.
Angefunga hata goli 25 yule Salamba mimi nako. Salamba yule kwa ubora ule ndio ungemleta Simba hii ambaye alikutana na Selemani Mwalimu. Lakini mwangalie Salamba viumbe aliokutana nao. Ushanielewa? Lakini sasa sisi Chagamba hakuna mchezaji tunamchukia. Hilo kwanza wanatakiwa waelewe. Hatuna bifu nao, ila sisi tunawakumbusha wakati wao. Wasiogope jumbe kipindi ambacho tunafikisha, kwa sababu sisi watu wengine Chagamba tukiwaka tunakuwa tumewaka kweli yani. Yaani hapa nyewe kwa sababu tu sheria tu ya waandishi wa habari. Lakini kama ingekuwa Marekani hapa Chagamba mimi vyombo vingekuwa vinanitoka tu.
We.
Ya, ile kufika mipaka kwa wazazi vingekuwa vinachomoka tu.
Sawa, lakini Miraji
ila kutokana tunajua sisi Afrika kuna kacha fulani tumejitengenezea. Heshima fulani ya kutokuvuka mipaka. Umeona wazazi jinsi walivyotulea. Umeona dini, umeona Chagamba jinsi zinavyotukataza. Sijui unanielewa? Ndio maana kuna vitu vingine Chagamba tukiteleza mtuchukulie tumeteleza kwa sababu sio tabia yetu. Kwa hiyo mimi nimependa alichokiongea Kibu, ndio maana unamuona Kibu huyo. Umeona? Umeona Kibu? Kila la kheri mwanangu.
Miraji, hivi umefuatilia Singida Black Star? Kwanza Jean Chaza huwa chuma kiko pale sasa hivi Miraji. Singida wanatengeneza timu ya kwenda robo finali.
Babu vipi? Singida anatengeneza timu ya kushindana na Simba bwana, acha mambo yako bwana.
Simba? Sio kwenda robo finali.
Singida anatengeneza timu ya kuja kushindana na Simba. Kwa nini Simba msimu ulioisha akachukua pointi 6? Ushanielewa? Kwa hiyo anaenda kutengeneza timu ambayo atakwenda kumletea bato Simba. Wasi utakuja kuona kuna mechi fulani utaona mafekeche, kuna mechi fulani utapata mechi kweli.
Kweli mimi nakwambia. Yani Chagamba, mechi ya ligi ya NBC Singida na Simba. Yani tumuombe Mwenyezi Mungu tupate uwanja uliokuwa mzuri, boli linatembea. Utaona. Alafu utajiuliza, hii Singida kwa nini inashindwa kuchukua ubingwa? Hii Singida kwa nini akikutana na watu fulani na kuwa fresh tu?
Yaani unamaanisha kukutana na Yanga.
Hiyo umeongea wewe.
Azam au?
Inawezekana.
Mbona kwa Yanga umekataa?
Asi umeongea wewe, sasa unalazimisha vipi mimi?
Kwa Azam ukakubali.
Hilo chaguo lako wewe. Hilo ni chaguo lako wewe. Labda basi na Coast.
Jean Charles Ahoua Miraji. Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua? Jean Charles Ahoua Chagamba ni mchezaji ambaye Chagamba anaweza kusema daraja la kati tu.
Kati.
Alipata bahati tu kuchezea Simba tu.
We.
Chagamba si tumemiliki namba 10, hatujai kumiliki namba 10 yenye staili kama Jean Charles Ahoua. Rudi nyuma.
Wapi sasa?
Kaangalia kina Haruna Moshi Popani, wakina Shabani Kisiga Maloni, wakina Amri Kiemba. Wewe Chagamba umemshuhudia Amri Kiemba kipindi anacheza?
Nimemkuta mwisho.
Na ule utege wake. Wewe Chagamba yule alikuwa kama George Yagi.
Amri Kiemba.
Umemshuhudia George Yagi wa Romania? Wa Galatasaray. Nenda Chagamba YouTube, hebu kaangalie vipande vya George Yagi. Alafu nenda Chagamba YouTube kaangalie vipande vya Amri Kiemba. Wametofautiana mabara na rangi.
Kama ni mabara tu.
Mabara na rangi. Mimi nakwambia.
Kiemba huyo.
Amri Kiemba.
George Yagi.
George Yagi kama Amri Kiemba yule mwanamume. Nenda kamwangalia national team, nenda kamwangalia akiwa Jangwani, nenda kamwangalia akiwa Msimbazi, nenda kamwangalia akiwa Azam. Amri Kiemba yule mwanamume. Chagamba sisi tumemiliki namba 10. Mimi ndo nashangaa Jean Charles Ahoua watu kwa tunampigia kelele. Kweli Chagamba mimi nakwambia ukiwa na njaa hata ugali bamia mtamu unaweza ukalika na biliani. Kumbe hauna uwezo nalo.
Kumbe tu uwezo.
Una uwezo.
Lakini Miraji tukizungumza hata nyie wenyewe sajili mnazofanya za kawaida tu. Zilizoingia hizi.
Za ndani?
Za kawaida tu.
Za ndani?
Tunawasema Yanga lakini hata zenu za kawaida.
Hujanielewa Chagamba. Wala hujanielewa. Mimi hakuna mchezaji wa Yanga Chagamba walomsajili msimu huu ili dirisha kubwa wachezaji wazawa nimebeza. Kwanza umenielewa? Yaani mimi nawakumbusha maneno yao wanavyolalamika. Kwani wewe Chagamba umemwona mimi nimembeza Chuga Boy?
Chuga Boy wenyewe
si Chuga Boy. Ndio maana nikakwambiaje mimi namba 1 alikopo Bakari Msimu. Tungemkosa Bakari Msimu ningewashauri viongozi wangu wamchukue Chuga Boy. Namba 3 mimi ndo Chobwedo. Tungemkosa Chuga Boy ndo ningeambia viongozi wangu mchukueni Chobwedo. Sijui unanielewa? Na mimi Chagamba nikakwambiaje? Inawezekana, inawezekana. Si ndio? Kwa sababu Chagamba umemwona Chuga?
Ngoja kwanza mimi ngoja. Wewe unacheka nini?
Chobwedo?
Mwana mama, hapa hapa mnaona wewe bisara mwenyekiti.
Chobwedo.
Na amekuweka VIP.
Chobwedo.
Unabishana mwenyekiti?
Mwenyekiti anisamee lakini Chobwedo.
Umtaki. Umtaki.
Chobwedo hapana.
Kwa nini?
Umri ushakwenda bwana ule.
Umri ushaenda. Wewe upendi zile staili zake.
Staili za kufanyaje Kama kuku anafanya fanya hivi.
za kuchota mpira. Kuna shida gani hapa?
Pelekea Miraji wewe hamna chochote
kikubwa, si mpira uende golini?
Wewe mimi nakutolea mfano mdogo. Wewe unajua kwa nini anamkataa Chobwedo?
Sijajua.
Angalia wachezaji ambao yeye kwanza anawapenda. Unajua Chagamba unapokuwa baba, si ndio? Umeona unapoiongeza familia, lazima ujue tabia ya mke wako, lazima ujue tabia za watoto wako. Si ndio? Alafu sasa wewe ndio unawaongoza kwenye misingi sahihi. Hapo Chagamba lazima uitwe kiongozi aliyekuwa bora. Huyu anampenda Messi na Chama. Umegundua nini? Alafu unamwekea Chobwedo.
Anapenda
Sasa muulize Bakari Msimu vipi?
Huyo.
Kwa nini? Umeona? Umeona? Umeamini?
Yuko poa.
Umeamini sasa?
Simba
huyu ana tofauti na mimi.
Miraji. Simba na kalili sasa. Hiyo kauli utaniambia ilikotoka ni Simba kwa Nation eh? Simba kwa Kevin Nation ni makande kuyaita biliani.
Unajua Chagamba kuna kitu kimoja unashindwa kukielewa. Si ndio? Umesikia Chagamba? Kuna kitu kimoja unashindwa kukielewa.
Sio mimi lakini.
Kuna kitu kimoja unashindwa kukielewa.
Ndio.
Mimi viongozi wa Simba jana kuna kiongozi mkubwa sana, kuna maeneo nilikutana naye ndio anasafiri anaenda zake Kigali Rwanda.
Ndio. Kagame hiyo.
Kagame akaniambia mara moja, kilio chako tumekisikia. Kabla hujalia sisi wenyewe tulikuwa tunajua kama wewe utakuja kulia.
Sio Samjo hiyo.
Chagamba huyo mwanamume ulionitajia.
Kahawa Miraji, kahawa. Naona wazee muda wote wameshikilia hivi. Ukitaka kupeleka wananing'iniza hivi.
Jamani, jamani mnisamee. Jamani mnisamee.
Wanazining'iniza sasa hivi.
Jamani mnisamee. Subiri Chagamba, subiri usikate simu.
Kuna mwamba mmoja anaitwa Gacho anatoka United States of America.
USA.
Anaitwa Gacho. Na jana Mwenyezi Mungu kamfanyia wepesi katuma mchango wake.
Ndio.
Inshallah Mwenyezi Mungu amweke kama Gacho. Gacho kaniambia bwana, mara moja ukifika kwa Chagamba kwanza weka mara tatu. Gacho ujumbe umefika na kazi nimeifanya. Chagamba nisikilize. Huyo mwamba sasa hivi viongozi wa Simba ndio wapo kwa sababu huyo mwamba Chagamba sio kitoto.
wanahangaika Na ni Gacho au?
Huyo Gacho mwanangu yupo United States of America.
Okay, sawa.
Mwana familia Finest Online. Na jana mchango wake Kaya kashatuma.
katuma. Ila ujumbe wake nishaupata.
Ujumbe wake umeshaupata Gacho. Jana nimekutana na kiongozi wa Simba akiwa anasafiri anaenda kulifuata chama.
Kigali Kagame. Sawa.
Kaniambia Miraji mara moja, sikiliza. Yaani wewe kilio chako kabla hujaanza kulia, sisi tulijua kama utakuja kulia, na sisi hilo jambo tumeanza kulifanyia kazi. Yaani kabla msimu hujaisha sisi hilo jambo tulikuwa tunalijua.
Lipi?
Chagamba huyo mwanamume aliyokuja kunitajia pale pale katika eneo pale ya Yusuf Kagoma. Chagamba akishuka.
Samehe, samehe wanangu.
Mwenyekiti usinipige faini.
Wazee wameshikilia kaka
Mwenyekiti usinipige faini. Unajua nilitetemeka we mwamba nilivyotajiwa.
Nani huyo?
Chagamba. Yaani Chagamba ile namba 9 na namba 6. Chagamba akishuka viongozi wa Simba kweli wamekasirika.
We.
Chagamba iko chuma na kutajia ishara yake. Bwa mdogo. Anatoka Afrika Magharibi.
Magharibi.
Ndio. Chuma kimekwenda juu.
Ndio.
Nywele yake wala hana bleach. Wala hana mchongo wowote. Unaweza kusema kama kamanda katoka depo ndo mnyewe wake.
Sawa.
Sijui unaelewa. Afu chuma ipo black.
Somo Sabala Conte.
Musa Balakonte si ana rasta?
Amenyoa sasa hivi.
Amenyoa wapi wakati bado ana kibuna kimtindo. Katoa rasta kibuna huyo mwamba hajawahi kufuga kibuna. Halafu sasa kwenye mashindano ushindani huyo mwamba kashazima. Mimi nikabidi niwaambie kweli au akaambia subiri nikuoneshe. Kuna baadhi ya vitu akanionyesha. Chagamba mimi nilitetemeka.
Unasemaga hivi hivi.
Sasa nikamwambia kiongozi, sasa hapa ndio Kevin Nash ubora wake tutauona. Shanaelewa? Maana yake mmeenda kumpunguzia majukumu. Na hapa ndio ubora wa Yusuf Kagoma ndo tutauona. Mmeenda kumpunguzia majukumu na pressure. Huyu mwanamume anayekuja kazi yake anaijua na anajua kwa nini anakuja Simba. Na anajua kuna Yusuf Kagoma. Na huyo mwanamume Yusuf Kagoma anamjua na alishawahi kukutana naye. Iko chuma kikishuka Chagamba, hii hali za Mwalimu Nyerere mimi nakwambia Chagamba kwa mara ya kwanza na
kahawa.
Unajua Chagamba. Chagamba imeza inabidi ikae mbali. Kweli baba. Imeza inabidi ikae Kashai kucheza naye na Yusuf Kagoma afa alipoteza viungo wote wa Simba.
kucheza na Yusuf Kagoma. So Musa Balakonte.
Nani?
So Musa Balakonte.
Balakonte tumempoteza bwana.
Kamara.
Nani?
Kamara.
Sijui.
Ai, inawezekana
Simba amekutana na timu nyingi.
Kamara.
Hapana.
Afrika Magharibi.
Simba amekutana na timu.
Hamna kitu.
Simba amekutana na timu.
Kamara huyu.
Mimi sijajua.
Wewe unasema kama wewe.
Wewe kwanza unanielewa? Chagamba wewe mwanamume akishuka. Yaani mimi nakwambiaje Chagamba kila game ya Simba, wewe si unabana utatamani kwenda kumwangalia wewe mwanamume. Yo Chagamba na oya wewe Chagamba kwanza aliponitajia kwanza Chagamba nikafanya hivi. Nikasema Mola wewe. Uliomba vinaonekana na visivyoonekana.
Ndio
mimi naomba visionekana vionekane.
Yaani ngoja majini yaanze kuonekana.
Tuishi nayo.
Wazee shashika kawa zao.
Tuishi nayo. Huyo mwamba Chagamba.
Na namba 9?
Huyo namba 9 Chagamba mpaka sasa hivi Chagamba tunataka tukakope.
Hela haitoshi.
Alafu mwamba anasema ongezeni nije kufanya kazi.
We.
Na viongozi wa Simba wamesema tunaongeza tunarudi. Tunarudi. Hii haiwezekani.
Tunaenda kukopa.
Tunaenda kukopa. Iko chuma kishuke. Chagamba kishuka hiyo namba 6 kishuka namba 9. Chagamba Benjamin
Kahawa Miraji.
Wameshikilia vikombe wazee wangu. Kuna mtu pale Chagamba atakuja kupigwa ngoma 9 pale.
Nani huyo? Nani?
Kwani hata Kagera akipigwa 9 utashtuka.
Ruvu haijapanda.
Nani?
Ruvu haijapanda.
Coast alipigwa 8.
8 kumbe.
Coast 7 tutaongeza 2.
7. Sawa.
Ziwe 9 Chagamba. Huyo mwanamume akishuka. Sasa Chagamba ndo tunarudi pale pale. Kwa Kevin Nasho.
Ndio.
Chagamba ni kweli huyo mwamba lugha aliongea yeye unaweza ukaiweka kama ni kali, si ndio? Lakini tunasimama kishabiki, ni lugha ya kawaida, si ndio? Lazima utani uwepo. Sijui unanielewa? Chagamba ni kweli Kevin Nasho, Chagamba hatujatibu.
Kweli.
Kwa Kevin Nasho hatujatibu Chagamba. Mpira wa kisasa Chagamba unaanza kwa namba 6.
Sawa Miraji.
Ushanielewa? Namba 6 ukipata ushindani kama huyo mwanamume akidondoka. Mimi nakwambia kweli Chagamba. Yaani Chagamba hapo ndo afu huyo mwanamume. Chukua Patrick Mafisango. Chukua James Kotei.
Chukua Jonas Mkude, chukua Fraga, alafu waweke kwenye utimamu wao, kwenye ubora wao, si ndio?
Fraga humo ndani. Ndio unampata
Au Chagamba ndo watakuwa wamefikia 45% ya mwanamume.
Nikafunge kipindi.
Huyo national team aliitwa.
Ah, achezi lakini.
Eh?
Achezi lakini.
Yaani kwa ukubwa lile taifa, ukiitwa tu we kama umecheza.
Ah, basi nishamjua.
Sijui unanielewa?
Mimi nawaandikia
Kwa sababu huyo mwanamume anaocheza anatoka West Ham, kwanza utambue.
Ah, basi nishamjua.
Sijui unanielewa? Huyo anaocheza nafasi yake anatoka West Ham. Na shughuli yake Chagamba umeiona huyo mwanamume. Alafu ukiliona lipo kama zembe. Anavaga mikanzu fulani mikubwa. Huyo mwanamume. Kanzu yake avagi nyeupe.
Ah.
Avagi nyeupe. Ushanielewa? Alafu limeenda juu, afu nalo black, afu tanki fulani huyo mwanamume anaocheza nafasi yake. Wewe Chagamba
Nini?
Ah, alikuwa anaangalia.
Ah, huyu hapa sasa, huyu hapa nishamuona. Mimi nishamuona.
Ah, sio
unamuona kabisa huyu. Ah, sasa wewe ndio nimeelewa huyu hapa sasa. Wewe akili unazo wewe.
Kwa hiyo Chagamba hata umekasirika yule Kevin Nasho Chagamba, huyu anakuja kumletea bato Yusuf Kagoma kipindi ambacho tunacheza na Yanga.
Kama anatoka nchi gani?
Eh?
Kama anatoka nchi gani?
Mimi sijui.
Ah, ngoja tukaangalia.
Nikumbushe.
Ah, ni Mali. Si Afrika Magharibi hiyo. Miraji tumemaliza hii au kuna
Ah, wapo kama majina kama la Somali peke yake.
Eh. Ah, yani kama la mwenyewe anatoka mahali pale.
Ah, hata Senegali wapo. Kwani wewe 2002 Senegali ilivyowaka?
Tujue kama anatoka wapi.
Eh?
Kama tutajua
Kuna Guinea, unajua Guinea, Mona Mali, Senegali, majina kama la anatawala sana.
Sawa Miraji tuwaje.
Nimekwambia mwanamume anatoka Afrika Magharibi ndio huko ukanda huo huo. Sijui unanielewa. Sasa Chagamba vilio vyetu kumbe wanavisikia. Kwa hiyo kwa Kevin Nasho tumpunguzie pressure bwa mdogo acheze mpira, kuna jukumu kubwa linakuja pale.
Sawa.
Umeona? Na Selma ni mwalimu, wakisema yes poa, wakisema no poa. Kwetu sisi, yani kwetu sisi Wydad tunawasikiliza wao wanasemaje.
Kwanza Mwangosi anaweza kaziba hata
Mwangosi umemwona atakaenda Kigali, wewe unatuona wewe. Mwangosi ndio sasajili Chagamba utalipa ada ya watoto. Wewe umemwona Mwangosi?
Kwani hayupo?
Wewe nioneshe picha yake.
Hayupo.
Si unioneshe?
Mmemuondoa bila hata kumtambulisha.
Labda safiri leo. Lakini kwa wale wachezaji waliosafiri siku ya kwanza.
Kinda Miraji.
Ah ah. Kwani Bakari Msimu sio kinda?
Ah, yani Mwangosi kinda mnataka mlikuze.
Bakari Msimu mbegu sio kinda.
Kinda.
Na sasa sio kila kinda tumiliki sisi.
Si mlikuwa naye?
Ah, sio kinda tu, sio kila kinda tumiliki sisi.
Wenu lakini.
Eh?
Wenu.
Muda wake tayari ushapita. Si mchezo wa mpira. Unatoka hapo unaenda hapa, unatoka hapo unaenda hapa, eh?
Ameondoka na goli ngapi?
Kamuulize Mangungu. Anauliza mimi.
Kamuulize waje basi mimi niondoke.
Familia, oya familia, tarehe 1. Tarehe 1 tunaenda kukamilisha jambo letu. Ushanelewa? Tunakaribia kuifikia rekodi yetu, ndio tunakaribia. Tunakaribia kuifikia rekodi yetu ya msimu uliopita. Tukiifikia kama siku 3, siku 2, siku 4 tunatakiwa tuivunje tena rekodi yetu. Na kitu kingine familia, yani hili jambo naomba ndugu zangu mnisikize kwa makini. Tena hapa ndugu zangu mnisikize kwa makini sana.
Ongea.
Tunakwenda kwa ndugu zetu wenye mahitaji. Ushanelewa? Na hili jambo ndugu zangu tumelipanga sisi sote na la muda mrefu, kila msimu tunalifanyaga, si ndio? Sasa hili jambo sio mchango peke yake. Unatakiwa ukipata nafasi uje ukakihakikishie kile ulichokitoa ni kweli kinafanyika kwa Miraji Mara Moja.
Ndio.
Miraji Mara Moja, mimi nimetoa hela godoro 6, mbona umenunua 4?
Ndio.
Haya 2 kwa wapi? Tunahitaji maelezo yalokamilika, si ndio? Alafu kitu kingine ndugu zetu Chagamba wameomba kuongea na sisi.
Hilo ndo la msingi zaidi.
Hilo ndo la msingi. Lile jambo umeona ambalo tutaenda kulisikia.
Hatujui ni nani
Tunahitaji tuliamue pamoja.
Sawa.
Ushaelewa? Sio kila jambo tuliamue kwenye maiki.
Sawa.
Kuna mambo mengine Chagamba wala hatutaki kuamua kwenye maiki. Sasa ipo hivi. Aliyojaliwa kufika, hasiyojaliwa kufika, kama ana changamoto. Umeona? Kama ana changamoto, umeona? Ya nauli afike hapa. Hapa kuna usafiri wa kwenda na kurudi. Kama anatoka kwenye ukanda huu wa Dar es Salaam, si ndio? Sisi nauli yake tutamrudishia. Hatutokuwa na nauli ya mkoani. Lakini kukumrudishia nauli yake ya buku buku mbili, uwezo huo sisi tunao.
Ndio.
Na tukifika kule lunch ya mchana tutapata na ndugu zetu.
Ndio.
Kila msimu tunajiwekea hivyo. Tunakwenda kule tunapeleka tulichojaliwa, afu vile vile kuna sadaka ipo pale tunakula nao ndugu zetu. Kwa hiyo tunahitaji vile vile mawazo yao. Unaweza kama mtu hana, si ndio? Lakini ana mawazo makubwa sana.
ana mawazo
Sasa anashindwa kuja kwa sababu hajatoa mchango, anashindwa kuja anajua labda kuna system ya nauli. System ya nauli kwa hiki ambacho tunachokichangisha ndio humu humu. Alafu bahati nzuri Chagamba tunapataga bahati kila msimu. Swala la nauli, swala la kula. Ndugu yetu, blaza wetu, Umeona Shea Misi, umeona Kutoka Bedford, umeona unaizungumzia Uingereza.
Kutoka Brentford.
Yeye anajitolea swala la chakula, anajitolea swala la nauli, maana yake unazungumzia kosta moja.
Ndio.
Umeona kwenda na kurudi, hela anatoa yeye na swala la chakula anatoa yeye.
Ndio.
Sasa unashindwa vipi kuja?
Sawa.
Eh?
Nataka nikafunge sasa. Umemaliza?
Na cha kuongezea, watuombee dua tuchukue Kagame. Yaani nazungumzia CECAFA.
Sasa nani anahusika kukuombea dua nyinyi?
Watuombee, kuna jambo nataka tulifanye la marudio.
Ombeaneni wenyewe.
Kwa sababu mara kwanza si waliweka onyo, wakasema ole wenu mrudie, sisi tunataka turudie afu tuone itakuwaje.